Bado lawama zinakuwa nyingi sana, napokea simu nyingi na bado napokea ujumbe mwingi sana kuhusu consonant. Consonant, watu wanalalamika, mwalimu, consonant mbona hapo inakuwaje hivyo, inakuwaje hivyo? Naomba sasa nije kithiori. Nimewaambia mwenye nafasi aje darasani. Kama una nafasi njoo darasani, sawa eh? Na una nafasi, nimeweka linki hapo, jiunge na grupu, utapata somo kuanzia mwanzo hadi mwisho bila matata na utaelewa kabisa. Ingia kwenye profile yangu, gusa linki hapo, itakupeleka direct kwenye channel, utapata maelekezo pale. Kama utajiunga, uko tayari kweli, una nia ya kusoma, utajiunga, utapata, utaingia darasani, sawa eh? Narudia hii kitu na sidhani kama nitarudia tena. Nimesemaje? Consonant ni unsuzler kwa Kituruki, ndiyo consonant. Na consonant tulisema katika herufi za Kituruki alfabeti zilitolewa herufi nane. Herufi nane ambazo zilitolewa ilikuwa ni irabu, na hizo irabu kwa Kituruki zinaitwa ünlü, sawa eh? Kwa Kiingereza zinaitwa vowel, kwa Kiswahili zinaitwa pia vokali. Hutumika neno vokali ambayo ilikuwa ni A, E, I, U, O, O, U na U. Hizi ndizo peke yake zilitoka katika zile alfabeti 29 za Kituruki. Zilitoka hizi. Kundi la kwanza hili kama mnakumbuka. Kundi la pili lililobaki ndio zote zilikuwa unsuzler. Kwa kumbe tulipata neno unsuzler consonant tulizipata baada ya alfabeti 29 za Kituruki kutolewa hizi. Kwa sasa hivi unachotakiwa kufanya, nenda katika alfabeti zako za Kituruki zote zile 29, toa hizi. Zile utakazobakiwa nazo zote ndio zinaitwa nini? Zinaitwa consonant. Zile ambazo ndo B, J, C, D, G, U, M, G mpaka Z. Tumeelewana vizuri? Sasa kilichokuwa kinakuchanganya hapa ni nini? Tukasemaje? Hizi consonant zikagawanywa kwenye makundi mawili, si zilibaki 21? Hizi si nane ukijumlisha ndio unapata 29, ndio alfabeti zote kwa ujumla. Zikatolewa nane zikabaki 21, 21 ndio hizo zinaitwa consonant. Sasa hizo 21 nazo zikagawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ndio zilikuwa zinaitwa sert unsuzler kwa maana ya consonant ngumu. Tumeelewana vizuri? Consonant ngumu hizi zilikuwa ni zipi? Ndio tukaambiwa consonant ngumu ndio zile fistik cheshahapu. Ndio tukaambiwa kulikuwa na F, S, T, K, Ch, Sh, H na P. Kwa hiyo kumbe hizi ndizo sert unsuzler. Na kazi ya hizi unazifahamu? Kwa Kituruki kazi yake inaitwa unsuz yumuşaması. Unsuz yumuşaması. Yaani maana yake hizi ni softening, kulainisha zile ambazo hizi si ngumu. Sasa kazi yake ni kulainisha zile ambazo zimebaki kundi la pili. Hili ni kundi la kwanza. Kwa kundi lake la pili lile linalainishwa na hizi. Tukasemaje? Tukasema hizi ukizikuta kwenye kitenzi, tukachukua mfano wa kitenzi tukasema kama kitenzi chako utapewa kitakuwa kimeishia na nini? Na consonant ngumu. Kwa mfano tulisema back. Back kwa Kituruki si ona, angalia, back. Ona back, bana back, look at me, si ndio? Bana back, look at me. Back, look, ndio hiyo maana yake. Maana yake ni kitenzi kizima cha bakmak, si ndio? Bakmak ni kutazama, sawa eh? Kile kitendo cha kuona hivi, sawa eh? Kuangalia kitu ndio tunaita bakmak kitenzi chake, yani kutazama, sawa eh? Sasa kama kutazama tunachukua sisi shida, shida ni back, back mwisho, k, k ni nini? Consonant ngumu. Tumeelewana vizuri? Sasa kama ni consonant ngumu, formula inasemaje? Formula ya hizi inasema kama utakuwa unaunga na vowel, yani kama baada ya kitenzi chako kupata kimeishia na consonant na unataka kuweka kiambishi kinachotaka kuleta maana, lakini hicho kiambishi kinaanzia na vowel, basi hii itabadilika. Tumeelewana vizuri? Hii itabadilika kwa sababu inaenda kufanya yumuşaması, ina softening, inalainisha. Kwa hiyo hii itabadilika. Tukachukulia mfano, nataka kusema somebody he was watched, si ndio? Aliona, si back kuona, kutazama. Sasa nataka niseme alitazama, au mimi mwenyewe nafsi ya kwanza nilitazama, si ndio? Kama nilitazama kwa kipindi kilichopita, manake ni past tense.
Past tense kama unakumbuka tukasema viambishi ni d, d, sawa eh? Du na du. Hivi ndivyo viambishi halisi vya wakati uliopita, geçmiş, sawa eh? Geçmiş. Lakini hivi pia huchange kwenda kwa t, t, sawa eh? Tu na q. Kama huku kutakuwa kumeishia na k, manake hizi zitabadilika kuwa t. Kwa sababu gani? Hii d itatakiwa ikae hapa iwe back d, lakini hatuwezi kuweka back d kwa sababu gani? Hii hapa sio konsonanti ngumu, ni konsonanti nyepesi laini. Kwa kama laini, manake ngumu kazi yake kulainisha. Kwa hiyo manake hii itavunjwa. Kwa hiyo manake hapa baada ya kusema back d alitazama au aliona, tutachukua t ya kawaida. Kwa hiyo hii d itatoka, itakuja kukaa t, sawa eh? Kwa hiyo itakuwa bakte, bakte. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo tatizo linaendelea kudumu, kwa sababu baada ya kupata hii fistik che shahapu tukaja kuongelea formula ya kwanza, tukasema fistik che shahapu ndio amemzaa nani? Ndio amemzaa Petecheka, sawa? Petecheka, sawa? Petecheka amezaliwa na nani? Na fistik che shahapu. Petecheka ni nini? Ni formula nyingine ambayo imetoka kwenye seti unsuzleri. Hiyo ni kanuni ya herufi ambazo hubadilika. Katika Kituruki kuna mabadiliko muhimu ya consonant. Consonant ngumu hubadilika zinapofuatiwa na kiambishi cha vocal. Sikiliza kwa makini. Katika Kituruki kuna mabadiliko muhimu ya consonant. Consonant ngumu tayari tunazo hapa, hubadilika zinapofuatiwa na viambishi, ndo voweli. Na kule tulishaonyesha voweli, tukasema voweli ni a, u, o, u, halafu voweli nyingine ni e, i, o, u. Kwa hiyo kumbe formula inasemaje? Formula inasema, kanuni definition inasema consonant ngumu hubadilika, huleta mabadiliko muhimu. Kwa maana katika Kituruki kuna mabadiliko muhimu ya consonant ambazo ndio tunataka tujue consonant gani. Tunaambiwa sasa consonant ngumu, si ndio hizi hapa tunazo, hubadilika zinapofuatiwa na kiambishi cha vokali. Vokali ni hizi hapa, irabu. Sasa viambishi vya vokali ni vipi? Ndio tukatoa mfano kama mwanzo mnakumbuka. Sasa tukaja tukapewa na formula. Formula tukaambiwa petecheka, maana yake p hubadilika kuwa b, alafu p t, alafu t hubadilika kuwa d, alafu p t c, alafu c hubadilika kuwa j, petecheka, alafu k au k hubadilika kuwa yumshak, g au g. Tumeelewana eh? Sasa kanuni imetuambiaje? Kanuni imesema kwamba seti unsuzeli ni konsonanti ngumu, na tukaambiwa formula yake ni hii, ambazo herufi ukizikuta zinatakiwa kubadilika. Zinabadilikaje? Maana yake neno likiishia na herufi ngumu yoyote mbele, ukitaka kuweka vowel ni lazima zibadilike, na hizo herufi ambazo ni lazima kubadilika umeshawekewa. Tutaangalia mfano wa kwanza, tulisema pe, tukachukua mfano wa kitabu, tukasema kitabu hiki, ukitaka kusema kitabu chake lazima uongeze hapa kiambishi cha umiliki ambayo itakuwa ni vowel. Kwa hiyo maana yake hapa plus u itakuwa kitabu, kitabu, kitabu. Na kazi ya hizi ni sauti kama mnakumbuka. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa ili ipatikane kitabu chake, maana yake pe uchenji kuwa, kwa sababu umeongeza vowel. Si zile kule tumeambiwa ikifuatiwa na vowel consonant ngumu uchenji, na unachenji vipi? Tukapewa formula. Kwa hiyo maana yake kitabu kitabidi kiwe kitabu, sawa eh? Kitabidi kiwe kitabu, na hata ukiongea unasikia kabisa kitabu, kitabu kuliko ni kitabu, kitabu ni tofauti. Kwa hiyo maanake hapa ni sahihi, kwa sababu hii ndio iliongezwa, na ikiongezwa kama imeishia na consonant ngumu Mbele unaweka vowel, itabidi ibadilike iwe B. Na hivyo hivyo kwa T kwenda kwenye D. Kwa mfano umut. Umut ni neno la Kituruki linalomaanisha imani, yani hope. Umut. Sasa mimi nataka kusema kuwa hii tumaini la kwake, la mtu fulani, tumaini lake. Kwa maana yake hapa inabidi mbele niweke kiambishi. Sawa eh? Kiambishi cha kusema ili tumaini lake. Kwa hiyo itabidi kikae kiambishi. Kwa hiyo kiambishi kitakachokaa hapa maana yake te bado tunakuja kukuta ni pete, ni fistikche, ni ngumu. Formula inatuambia kama herufi ya mwisho itakuwa ni consonant ngumu, unataka kuunga vowel kiambishi cha aina yote ambacho kina vowel au kina herufi laini, maana yake hii itabadilika. Kwa hiyo hii inabidi ibadilike kama itaungwa na vowel, ndio formula inayotuambia. Sawa eh? Ikiungwa na kiambishi cha yumuşak unsuzeli, yani zile consonant laini, maana yake kinalainishwa, lakini huku kinabadilika. Kwa hiyo maana yake hapa T tumeambiwa itakuwa D. Kwa hiyo kiambishi cha kummilikisha huyo mtu kuwa tumaini ni la kwake, maana yake kiambishi cha wakati uliopita kinabidi kikae hapa, ambacho ni d du du du. Hapa tutabidi, kwa sababu nyuma kuna vowel du, ibidi iwekwe du. Kwa hiyo hapa kuwekwa du maana yake T ita change. Sawa, kwa hapa plus du, yani umudu. Umudu tumaini lake. Umudu tumaini lake. Kwa hiyo D itabidi T ibadilike kuwa D. Kwa hiyo hapa kwenye plus tutafuta hii, tutaweka D. Kwa sababu gani? D ni laini na U ni vowel. Kwa hiyo T uchange kuwa D. Kwa hiyo hapa tutaweka umudu. Itakuwa umudu kwa maana ya tumaini lake. Tumeelewana vizuri hapo? Na hata kwa che kwenda kwenye J, che kwenda kwenye J nayo hubadilika hivyo hivyo. Kwa mfano mti, si ndo maana yake? Mti kwa Kituruki unaitwa arch. Sasa tukisema tuseme mti wake, mti wa huyo jamaa, yani ule mwembe ni mti tunaita arch. Sasa mti wake kwa nao arch itabadilika vile vile kwa kufata formula hii.